Kukosa hedhi kwa kipindi kirefu au kupata hedhi kwa mfululizo au kutokuwa na mpangilio mzuri wa siku zako, hili ni tatizo kubwa ambalo linawakumba wanawake wengi sana. Na tatizo hili kwa kitaalamu tunaita ni tatizo la hormone imbalance, nikimaanisha kuwa ni mvurugiko wa hormones. Na mara nyingi tatizo hili husababishwa na mambo makuu mawili: aidha maambukizi ya bakteria wabaya katika via ya uzazi au ni matumizi ya uzazi wa mpango wa kisasa. Kwa hiyo hizi ni sababu mbili ambazo zinazopelekea mvurugiko wa hormones. Na pia unapokuwa na tatizo hili mara nyingi inaleta madhara makubwa sana kwa mwanamke. Na madhara mojawapo inakufanya mgumba, nikimaanisha kwamba kutoweza kushika ujauzito. Lakini pia madhara ya pili ni pale ukibahatika kupata ujauzito inapelekea mimba kuharibika, kuchoropoka mara kwa mara. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya madhara makuu ambayo yanakusababishia unapokuwa na tatizo hili la hormone imbalance. Kwa hiyo unapokuwa na tatizo hili nini ufanye? Unachotakiwa kufanya ni kuanza tiba. Unatakiwa upate tiba ili kurekebisha homoni zako. Lakini imekuwa changamoto kubwa sana kutumia tiba za hospitali na za kienyeji na zingine, kutokana zinakuwa hazina matokeo mazuri zaidi ya kuweza kurekebisha homoni zako, na hivyo kukufanya wewe mwanamke kuhangaika kwa muda mrefu sana bila kushika ujauzito, na ukawa unajiuliza tatizo ni nini wakati tatizo ni ndogo sana. Ikiwa ni mwanamke na umesumbuliwa na changamoto hii na umehangaika kwa muda mrefu sana bila mafanikio mazuri, na aidha umetumia dawa za hospitali za kienyeji au za aina zozote lakini hukupata matokeo mazuri, unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nasi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizo hapo chini, kisha sisi tutakusaidia kuweza kurekebisha homoni zako na kuweza kupata siku zako kwa mpangilio mzuri na kuepusha madhara ambayo utakayokuja kuyapata endapo utapozidi kuchelewa kupata tiba sahihi.